Dhawi sharafi alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila kusahau na kumshukuru Allah pamoja na yote haya kwa kutujalia afya njema. Bado tunaendelea kufundishana mambo mbalimbali kuhusiana na dini yetu ya Kiislamu, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, khairukum man taallama alqur'ani wa 'allama, mbora wenu ni yule mwenye kujifundisha Qur'ani kisha akamfundisha mwenzake. Na mtu mwenye kujua dini kisha elimu ile ya dini akaificha, basi inakuwa ni sawa sawa na mfano wa punda. Allah aliposema kwenye Qur'ani sura Jumaa, mathalul ladhina humilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himaru yahmilu asfara. Mtu mwenye elimu kisha elimu ile akaificha akawa hataki kuitoa kwa watu, basi mtu huyo ni sawa sawa na mfano wa punda anayebeba mizigo kisha hajui anapoelekea. Kwa ukiwa na elimu alafu elimu yako huitoi kwa watu, basi wewe ni sawa sawa na mfano wa punda unayebeba mizigo na wala hujui unapoelekea. Lakini pia kama mtu akitoa fatwa hali ya kuwa elimu hana, anajibu maswali tu kimuoni wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye kitabu kinaitwa I'lamul Muwakkilin, kitabu I'lamul Muwakkilin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man afta bighairi ilmi la'anatuhu almalaikatu as-samai wal ardha, mtu atakayetoa fatwa hali ya kuwa elimu hana, basi malaika wa mbinguni na ardhini wote wanamlaani mtu huyo. Kwa kama umetoa fatwa elimu huna, basi tambua kwamba hapo ulipo umeshalaaniwa na malaika. Hadithi ya Mtume Muhammad, man afta bighairi ilmi la'anatuhu almalaikatu as-samai wal ardha, mtu atakayetoa fatwa bila ya kuwa na elimu, basi malaika wa mbinguni na ardhini wote wanamlaani. Sasa leo kuna swali ambalo nimeulizwa na nataka niliweke wazi. Wapenzi wanaonifuatilia katika channel yangu ya YouTube, basi Mwenyezi Mungu awabariki, akujalieni haya tunayosomesha muwe ni wenye kuyafanyia kazi. Swali limekuja hivi: je, ikiwa mwanamke amezaa na mwanamme ambaye si mume wake, muda mrefu ametengana, pengine mwaka mzima, mume yuko Dar es Salaam, mwanamke yuko Zanzibar. Sasa mwanamke yule akaenda kuzaa, kabeba ujauzito wa mwanamme mwingine ambaye si mume wake. Baada ya hapo zikapita siku, mume wake akarudi yule mama. Baada ya kurudi mume wake yule mama, mama akamwambia mume wake, mume wangu, huu ujauzito sio kwako. Baada ya mume kumwambia, mbona una ujauzito? Akasema ujauzito huu ndio, lakini si wa kwako, ni ujauzito wa mtu fulani, na mtu fulani yeye ndo alionipa ujauzito huu. Mama huyu amesema hivi kwa makusudi ili yule mume apate kumwacha kwa sababu hamtaki. Na yule mama akaenda kuambia mpaka ndugu zake, wazazi wake, kama huu ujauzito si wa mume wangu, ni wa mtu fulani na yupo sehemu fulani, na yeye ndo alionipa ujauzito. Mama akahakikisha na mume akathibitisha hilo kwamba ujauzito si wa kwangu. Swali linakuja, je, huyu mtoto aliyezaliwa, atakayezaliwa baada ya ujauzito huu, je, ni mtoto wa ndani ya ndoa, ni wa huyu mume na mke? Alafu swali la pili, je, mtoto huyu ataingia kwenye mirathi? Hili ndio swali ambalo nimeulizwa. Jibu lake lipo hivi: waqad ikhtalafa alulama fi hadhihi almas'alati alazima, ulama wamekhtalifiana hapa katika masala haya makubwa kabisa. Kuna kauli qala Shafi'i, qala Ahmad ibn Hanbal, qala Maliki, qala Abu Hanifa Nu'man. Sasa katika masala haya al-Imamu A'zam Abu Hanifa Nu'man ambaye ni imamu mkubwa, na al-Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbal na Imam Malik ibn Anas, ambao maimamu wanne hawa tunawategemea, wamekhtalifiana wote katika swala hili. Imam Shafi'i yeye katika madhhabu ya Shafi'i anasema kwamba kitanda hakizai haramu. Ina maana mwanamke atakapokuwa kazaa mtoto hali ya kuwa ile mimba si ya mume wake, basi huyo mtoto atakuwa ni wa ndani ya ndoa ya ule mume. Ina maana ule mume atakuwa ni mtoto wake huyu, hata kama ule mkewe kazaa na mwanamume mwingine, mazali yumo katika ndoa, Basi huyu mama huyu na huyu baba huyu, yule atakuwa ndio mtoto wao, kwa sababu wamo ndani ya ndoa. Kauli ya Shafi'i. Na akasema kwamba wala huyu baba au mama akifa, mtoto huyu ataingia kwenye mirathi na atarithi mtoto huyo. Hii ni kauli ya al-Imamu Shafi'i kwamba mtoto huyo atakuwa ni wa ndani ya ndoa na baba au mama akifa, basi mtoto huyo atarithi bila ya mashaka yote. Na hii ndio kauli ya al-Imamu Shafi'i ambao wengi wanafuata. Lakini mzee al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man, yeye anasema kwamba huyu mtoto huyu atakuwa ni wa ndani ya ndoa sawa, lakini hatomrithi baba akifa. Huyu mtoto atamrithi mama atakapokuwa kafa. Ina maana mama mtu akifa ndio huyu mtoto atamrithi, lakini akifa baba mtu hatomrithi mtoto huyu. Hii ni kauli ya al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa an-Nu'man kwamba akifa baba mtoto huyu hatorithi, lakini akifa mama atamrithi mama, kwa sababu nasabu ya mtoto inanasibishwa kwa mama, hainasibishi kwa baba. Na ndio maana akifa huyu baba hatoweza kumrithi mtoto huyu. Hii ni kauli ya al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man. Lakini kauli ya Imamu Ahmad ibn Hanbal, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yeye anasema kwenye kitabu chake, anasema kwamba huyu mtoto hatorithi akifa baba au akifa mama, hatorithi. Na huyu mtoto anakuwa ni wa nje ya ndoa moja kwa moja, kwa sababu imethibitika na mwanamke mwenyewe kakiri kwamba huyu mtoto nimezaa na mwanamume wa nje. Kwa akikiri mama mtu na akikiri baba mtu kwamba huyu mtoto si wangu, na wakapima, leo kuna vipimo wanaita DNA, zile DNA sijui zile, wakaenda kupima hospitali kwamba akijulikana kama huyu mtoto si wa ndani ya ndoa, si wa mwanamke wala si wa mwanamume, damu haziendani, ikathibitika hivyo. Na mwanamke akikiri kwamba huyu mtoto si wa kwako, huyu mtoto nimezaa na mwanamume fulani, na ushahidi ukapatikana, basi mtoto huyo hatoingia kwenye mirathi na mtoto huyo atakuwa ni wa nje ya ndoa. Huyu ni al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Lakini Imam Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hivi, mtoto huyo atakuwa ni wa nje ya ndoa. Mtoto huyo atakuwa ni wa ndani ya ndoa sawa sawa, atakuwa ni wa ndani ya ndoa, na mtoto huyo atakuwa hatomrithi baba, kama Abu Hanifa alivyosema, atamrithi mama mtu, kwa sababu nasabu ya mtoto inanasibishwa kwa mama. Hizi ndio ikhtilafu za maimamu wanne. Kwa Shafi'i anasema mtoto huyo atakuwa ndani ya ndoa na atarithi akifa baba au mama. Abu Hanifa anasema mtoto huyo ni wa ndani ya ndoa, lakini akifa baba hatomrithi mtoto huyo baba, lakini akifa mama atamrithi mama mtoto huyo. Ahmad ibn Hanbal anasema mtoto huyo ni moja kwa moja hatoweza kurithi mtoto wa nje ya ndoa, na mirathi hatoweza kurithi. Na Imam Malik ibn Anas wameafikiana na al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man kwamba yeye atamrithi mama tu, baba hataweza kumrithi. Haya yote ukiyataka ushahidi, kafungua kwenye kitabu kinaitwa Majmu'i Sharh al-Muhadhab. Majmu'i Sharh al-Muhadhab kina majalidi 30, dukani kinauzwa shilingi 500,000. Kitabu kinaitwa Majmu'i Sharh al-Muhadhab kinauzwa shilingi 500,000, kina majalidi zaidi ya 30. Umo utakuta haya masala yameelezewa kwa upana kabisa, na huu ndio ushahidi wangu mimi. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Nachowahusia kwamba watu wasome, wasikurupuke, wala wasitoe fatwa aliyakuwa elimu wale mambo hawana. Bora soma elimu yako, kisha ndipo unakuja kuitolea fatwa. Mwenyezi Mungu atubariki inshallah, tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.